Bana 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 bana. M23 vita katika Kivu. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO unatoa wito wa kusitishwa mara moja kwa matumizi ya ndege zisizo na rubani za kushambulia, kukomeshwa kwa GPS, kuziba kwa pande zote katika mzozo huo, wakiwemo waasi wa M23 na vikosi vya wanajeshi vya DRC na dhamana ya uhuru kamili wa kutembea kwa wafanyakazi wake ili kuhakikisha ufanisi wa kusitisha mapigano. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa unaweka masharti ya kuunga mkono kufuata vigezo vikali vya kiufundi. Hatua hizo zinalenga kuanzisha utaratibu wa uthibitishaji unaoaminika na wa uwazi ili kupunguza vurugu ardhini kwa njia endelevu. Kwa mujibu wa maazimio ya Baraza la Usalama, MONUSCO inaeleza utayari wake kwa kuhamasisha rasilimali zake za vifaa ili kusaidia mfumo wa ufuatiliaji na uthibitishi wa kusitisha mapigano CMVM, ambao lengo lake kuu ni kurejesha mamlaka ya serikali mashariki mwa DRC. Pande hizo zinahimizwa kubadilisha makubaliano haya kidiplomasia. Bana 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 bana. Lakini acha jicheke zangu bana. Nchi yetu wapi kabisa. Bana, MONUSCO inaamua kurudisha vipengele benye bilikuwa binalala na binaanza kulamuka, na benye bilikuwa binalamuka binaanza lala. Nikikuwa namaanisha ke vita ya M23 ilikuwa nalamuka, saizi wanaanza angalia kisi gani watailaza, na amani ilikuwa na lala, saizi wanaanza angalia kisi gani watailamusha. Pourquoi mimi nasema vile na pourquoi naongea ile yote? Ni kwa sababu ya hali halisi ambayo tuko nayo saizi mu pays yetu ya Kongo. Hii Kongo. Niko na washabiki yangu wa ba WhatsApp na ba YouTube na Facebook. Baliniambiaga hivi: Lambert, tous les jours amani itarudia, tous les jours bravo wazalendo, tous les jours habari ya moto, tous les jours, tous les jours, tous les jours. Kila siku natuambiaga hiyo mahabari, ationaga changement mkongo. Quel jour changement itakuwa mkongo? Quel jour utatuambia habari na tunaona changement? Nilisikia kuhuzunika sana, nilisikia kulumia sana juu ni kitu kimoja kenye nule Kongoli kila mtu anakililiaga akipate, lakini tunakikosa. Unajua tunakikosa juu shie bote atujiungi fasi moja, shie bote atuko fasi moja, shie bote atuikali fasi moja, tukue réunis, tukue unis, tukue réunis, parce que nous les Congolais, si tunakosa nini juu tuko nafanya madésordre yenye itakia tuharibisha sie peke mwinchi yetu? Eske unakumbuka mwisho wako kusema mi ndasaliti Kongo mpaka niko mkaburi? Unakumbuka ni siku gani? Nasema ukumbuke hata. Tous les Congolais, devant les Congolais, jana nibambia kama balibana wa mateka. Jana nibambia kama balibana mateka ba M23. Umwe wao alikuwa anaongea tu Kirundi. Nawaza nilimtia hata kwa internet, anaongea tu Kirundi. So, écoute là, iko anaongea Kirundi mwanzo mpaka mwisho. Na anakwambia alijichanga, iko anaongea Kinyarwanda, pardon, ce n'est pas Kirundi, Kinyarwanda. Alijichanga na M23, M23 ilimkamata par force wa kwao. Un Rwandais anakwambia M23 ilimkamata par force na ikamleta Mkongo na akakia pigana Mkongo, lakini anashukuru Mungu kisha alikajikuta iko na bazalendo. Est-ce que kwa mablague hapo? Jiwe ananiambia hapana, sio mablague hapo, iko serious.
Est-ce que hawezi kuwa seriosité? Jibu ananiambia hapana, ni mablagi hapa. Unaona vile vitu. Sasa mbele niendelee na kukaribisha. Mbele niendelee na kukaribisha. Ku aimer, ku partager, ku liker, ku subscribe na ku share. Like et aimer, partager, commenter na ujiabonner. Juu napata habari zetu kwa muda. Juu mbele niende kama ujiabonner na kama uaimer maana sitaendelea. Na kwambia kwanza uendelee kwa juu niko na habari mwa utamu sana yenye wewe peke utapenda. Aimer tu, kisha partager na commenter na ujiabonner. Ukifanya hivyo vitu vinne, ku like, share, subscribe na comment, hivyo vitu tu vinne vinakwambia. Maana hapo pale piko kalama ka kengele utakapiga tu pam ka notification kanaingia. Maana pale utakuwa unapata notification zetu. Maana bikiingia tu kwa kale kalama ka kengele ukikagusa batakuandikia toutes les notifications na koshe pale kuna toutes les notifications. Maana kila tukiwa tunaposte pale pale tutakwambia basha poste, basha poste, unaona? Mbo turudie mu game. MONUSCO inadai ke haipendi batumikishe ma drone kamikaze, drone kamikaze. Sio ku M23, sio ku FARDC ou bien wazalendo. Baachane na madrone kamikaze na batumike comme maana vita bapambane bila madrone kamikaze. Ya kwa la pour que bakatazie MONUSCO pour que katazie bazalendo, FARDC, ba M23 basipigana na madrone kamikaze. Parce que inaangamiza watu. MONUSCO inakiwa kwa kulinda watu. Mais ebo biko namaliza watu. Sa maana ebo ama shit kwa maliza watu. Okay. Si tuko namaliza watu, MONUSCO inasema itakia linda amani. Isha linda amani wapi? MONUSCO inasema itarudisha amani. Isha rudisha amani wapi? Sange badada yetu, bakaka yetu, ba mama yetu banaendelea kuisha. Eske MONUSCO iko kama Sange panakuwa watu? Ama ina watu kama panakuwaga le bono la sielewi. Si wanapasha yua kama Sange panakuwaga watu na wanapasha yua kama bale watu wanapasha kuwa garde, banakuwa sauvegarde, banakuwa mu sécurité ya bien, parce que ça banakuwa comme sécurité ya bien, il y a risque que sécurité ya bo njo favori yetu. Batoto ya Sange ni batoto ya Uvira, batoto ya Sange ni batoto ya Bukavu, batoto ya Sange ni batoto ya Goma, batoto ya Sange ni batoto ya Kinshasa. Make tuko damu moya, nous sommes unis shie bote. Tulizaliwa na baba mwana ni Tshilombo. Unasikia? Tulizaliwa na baba mwana ni Tshilombo. Sasa si we unakatala unasema no mie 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 mie, utakuwa unapenda nini au juste? Hiyo kitu kimoja kenye mimi nakuwa nasema kila siku, tunakuwa nafanya mabare moja hivi yenye iko unique na iko na masansi unique. Na zile mabare ndio zinatumaga tunakosa. Juste juu ya kupenda mafua piko makabila zenye sasa zishaka jishanje. Tuko Bafulero mnajitia kwa Bavira. Juu ya kupenda tu maintérêt. Tuko ba hapa tunajitia mwa hapa. Juu ya kupenda maintérêt. Na zile zile kabila ndio ziko naenda tena leta badui. Ile ile macaprices mko tia makabila yenu na ndio ile macaprices yenye mko naenda leta mnaleta kwa badui. Tu crois ça, tu vois ça? Est-ce qu'on a comprendre vile vitu vyenye viko naendelea? Est-ce qu'on comprendre vile vitu viko naendelea pale? Wewe ulete amani mwinchi yako ama ulete amani mkabila yako. Wewe tena njoo unapenda uvunje kabila yako ionekane mubaya, ionekane yenye haina maana. Tu comprendre ça? Sasa sisi je ne comprends pas pourquoi tunakuwaga na kila siku tunapendaga beba vita yenye shia iko yetu. Pourquoi tunakuwaga na beba vita yenye shia tunaona kabisa hii vita itatushinda, lakini unapenda tu ufanye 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 venye havitawezekana juu ya kusema no, hii vita ifo mimi ni gani. Bana, nakualika ku aimer, partager, kucommenter na kujiabonner. Like, share, comment, subscribe channel yetu juu uko na kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Labda Mswahili atasema mbona jamaa anapenda kusoma tu Kiingereza na Kifaransa? Ah, Kiswahili ni hivi. Pale piko fasi wanakuandikia jiunge. Piko fasi chini wanakuandikia weka barua pepe. Weka ujumbe. Na piko fasi wanakuandikiaga penda.
Na pia kwa wanakuandikiaga gawa. Hivyo vitu ukivifanya utakuwa unapata notification kwa juu pata sana notification mbio mbio, una turn off, una turn on kale ka kengele pale, unakapiga tena kwa mara pop, kanapata njoo wazi. Pale utakuwa unapata habari zetu kila 5 minutes, unakuwa unapata habari zetu tukizipost. Bwana, tuko Congo, Sud Kivu, ville d'Uvira, Kasenga, Avenue Azuri numero 48, tuko Kivu Live Media. Asante.